Karibu Tuzo Online.
Wawakilishi wa Tanzania Simba kwenye hatua ya kombe la shirikisho, safari yao imefika mwisho leo nchini Afrika Kusini baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penati. Ngoma ilikuwa nzito hasa kipindi cha kwanza. Simba walipiga mpira kwa kujilinda huku viungo wakishindwa kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji Chris Mugalu. Kadi ya njano ya Mugalu ile ya pili iliyoondoa Simba mchezoni na kujichanganya kwa muda, kisha wapinzani wao Orlando wakafunga bao la ushindi, idadi ikawa ni 1-1 na kuwafanya Simba waweze kwenda kuamua mchezo kwa mikwaju ya penati. Hapo ndipo ugumu ulipokuwa. Baada ya mchezo kuisha, Haji Manara ambaye huyu zamani alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Simba akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bango linaloonyesha kwamba Simba 2 Manara 0 na kuandika: Alhamdulillah, kama Mtanzania mzalendo nimesikitishwa sana na makolo kutolewa leo, lakini na mimi binadamu mwenye nafsi, kwa haya mabango mliyotamba nayo leo uwanjani na jinsi mlivyojiandaa kuninanga iwapo mngeshinda, niseme wazi, moyo wangu baridi na Mungu anaendelea kutuonyesha ukuu wake. Haya, njooni tuje tuwale nyama Jumamosi. Hiyo ni kauli ya Haji Manara ambayo ameweza kuiposti kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Simba ilikosa penati mbili kupitia kwa Jonas Mkude pamoja na Henock Inonga, huku Aishi Manula akiweza kuokoa penati moja na ile ya mwisho iliyopigwa na kipa Orlando ikizama nyavuni. Orlando amefunga penati 4-3 kwenye mchezo wa leo ambao Simba walikuwa na kazi ya kulinda bao ambalo walipata uwanja wa Mkapa. Unaweza kutuambia umeuonaje mchezo wa hii leo? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.